Msimu wa 23/24 ulimalizika na kwa mujibu wa kalenda ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, ligi kuu ya Zanzibar itatakiwa kuanza katika mwezi wa Septemba. Lakini kabla ya ligi kuanza kuna kuwa swala la usajili. Tayari dirisha la usajili limefunguliwa, usajili unaendelea, japo kama tunavyojua bado timu zetu zinategea tegea, inasubiri ile wiki ya mwisho ndio watu wanaanza kupambana, kwa sababu kama tunavyojua usajili ni mchakato. Inawezekana mtu tayari kishamaliza process zote, lakini kuja kumalizia zile za mwisho bado hawajafika, na tunategemea usajili utamaliza kwa muda uliotakiwa. Baada ya usajili kunatakiwa sasa tuanze mashindano yetu. Kabla ya kuanza mashindano, kama alivyosema afisa habari, kutakuwa kuna mechi ya ngao. Mechi ya ngao hii kwa mujibu wa kanuni zetu inashirikisha timu mbili. Kwa hivyo kama tarehe zilivyotajwa na afisa habari, hiyo mechi itakuwepo Amani na kila kitu kama tulivyozungumza kwamba kutakuwa kuna viingilio vimetajwa na kila kitu matayarisho yake yako vizuri. Tukiachana na mechi ya ngao, sasa baada ya mechi ya ngao nini kinafuata? Tutakuwa tunaanza ligi yetu ya PBZ Premier League, na mpaka sasa hivi matayarisho yote yamekamilika kwa upande wa shirikisho, kwa upande wa mdhamini, na tumshukuru sana mdhamini kwa sababu safari hii kidogo amejitutumua, na kwa kweli tunaenda kuibadilisha ligi na mtaona kwa ukubwa wake. Na tukizungumza kuhusu suala la timu, nazo pia zimeshafanyiwa mahitaji yao kama kawaida, na tunategemea baada ya ngao tu kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Ligi yetu tunatarajia kuianza siku ya tarehe 6 mwezi wa 9, siku ya Ijumaa. Kutakuwa na mechi ya ufunguzi, kutakuwa kuna mechi moja tu siku ya Ijumaa ambayo itakutanisha timu ya JKU na Inter Zanzibar katika uwanja wa AMAAN Complex. Na ligi yetu kwa msimu wa 24/25 tutatumia viwanja viwili. Tushukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi zake kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais chini ya Wizara ya Habari na Michezo kututengenezea hivi viwanja viwili ambavyo tutaenda kuvitumia, ambavyo vitaleta mwamko mkubwa kwa vijana pamoja na vilabu vyenyewe na vipaji vitaonekana. Kwa hivyo ligi itachezwa katika kiwanja cha Gombani Pemba pamoja na AMAAN Complex. Kuhusu waamuzi tayari wamemaliza Copa test. Kwa hivyo kuna waamuzi tayari wameingia katika kuchezesha ligi kuu ya Zanzibar, na la kufurahisha zaidi kwa mwaka huu tutakuwa tuna waamuzi wawili ambao wamefuzu kwenda kuchezesha ligi kuu ya Zanzibar ambao ni wanawake. Kwa hivyo hii ni maendeleo kwa upande wetu. Na suala la ulinzi na usalama na usimamizi wa michezo yote limekaa sawa. Kama tunavyojua mwaka jana tulicheza ligi, lakini kutokana na maoni mengi ya wadau sisi tumeenda kuyafanyia kazi yale maoni mengi ya wadau ambayo walikuwa wanatuletea. Moja, walisema usimamizi wa ligi kidogo ulikuwa umelegalega, lakini kwa ligi ya msimu huu 24/25 kuna vitu ambavyo tumeviongeza. Kitu ambacho tumekiongeza, kutakuwa kuna watathmini wa mechi ambao hawa ndio watatupa ripoti kamili jinsi gani mechi zetu zinavyokwenda na jinsi gani wapi tunakosea au wapi tunatakiwa tuongeze kitu. Baada ya kuwapata hawa watathmini, pia swala la waamuzi na wao pia watakuwa wanalisimamia, kwa sababu hili nalo limezungumzwa kwa kiasi kikubwa, na kwenye marekebisho ya kanuni hivi vitu tayari vimeingizwa. Kanuni ya msimu mpya 24/25 tayari imepitishwa na itaanza kutumika kwa msimu huu na ishaanza kutumika. Na kama tunavyojua kanuni inakuwa haina mabadiliko makubwa sana, inakuwa tunaangalia labda mwaka jana tulifeli wapi, Kipengele gani kinatakiwa kiingizwe. Kwa hivyo kamati ya kanuni imekaa imeingiza vile vitu. Kwa hivyo kanuni yetu safari hii ya mwaka jana ilikuwa ina sura 37, lakini ya mwaka huu itakuwa ina sura 38 ambayo imeongezwa sura moja tu. Sura ambayo imeongezwa ni mchezo wa kiungwana, ambayo hii nafikiria sote tunaijua, fair play, ambayo haipo ilikuwa. Lakini pia kuna baadhi ya sura kuna vitu vimeongezwa ambavyo vimefanywa maboresho. Kwa mfano kwenye kadi za adhabu, kadi za adhabu zimefanywa maboresho kutokana na changamoto ambayo ilijitokeza katika msimu uliopita. Hata hii mechi ya ngao ya jamii katika kanuni iliyopita ilikuwa haimo, haijaelezwa rasmi kwa sababu ilikuwa inachezwa kama mazoea, lakini sasa hivi ipo rasmi kwenye kanuni. Na masuala mengine ambayo yalizungumzwa, ambayo yalifanywa marekebisho madogo madogo tu ambayo hayana impact kubwa katika utekelezaji wake, lakini haya ambayo nimezungumza ndo yalikuwa yana impact kubwa katika utekelezaji wake kwenye swala la kanuni.